Mabibi na mabwana, karibu sana kwenye Morryk88. Hii ni Preform 1 ya Morryk88 kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Jina moja tu la Morryk88. Usisahau kusubscribe kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa kwanza kabisa kupata matukio yote ambayo yanatokea hapa kwenye Morryk88. Interview kubwa za kibabe na za kijanja zaidi unazipata hapa hapa. Asante sana na shout out nyingi sana kwa Sibuka Lotto ambao wanasababisha sisi tuendelee kuenjoy na tuwe na ujazo mkubwa zaidi. Cheza mchezo wa bahati nasibu wa Sibuka Lotto Selema kwa elfu kama unatumia Vodacom, Tigo pamoja na Halotel. Ingia kwenye kulipa bili au lipa kwa M-Pesa. Namba ya kampuni ni 367777. Kumbukumbu namba 3538 au kama vipi utaandika neno Selema SELEMA. Ukituma kiasi ni kuanzia shilingi 1000 na kuendelea. Cheza mara nyingi zaidi ili uweze kuibuka mshindi, kwa sababu kuna trekta, kuna radio, kuna pikipiki, kuna solar set, TV na zawadi kemkem ambazo zinatolewa. Au vipi? Mimi naitwa Morryk. Leo niko mitaa fulani hivi ya Sinza, niko na producer mmoja mkubwa sana. Producer mkubwa, producer mkali sana Tanzania. Anaitwa Mr. T Touch. Mr.
Yeah.
T Touch. Yep. Mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Eh bana, fresh. Hivi Touch, darasa la saba ulimaliza mwaka gani?
Sina experience mpaka nifuatilie.
Hauna nini?
Najua siku niliyomaliza form 4.
Ah, darasa la saba ukumbuke.
Unaona sasa mambo yako. Ilikuwa 2004. Yeah.
Ni dem gani ambaye ulimwandikia kabarua pale mwanangu, wakati ndo karibia mwishoni mwishoni ukamwandikia kabarua alafu kakafika kwa walimu kapigwa fimbo sana? Unaweza ukamkumbuka jina lake?
Namkumbuka.
Anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Sarafina.
Sarafina. Ah, hey. Sarafina, Sarafina, Sarafina kipenzi. Bana Sarafina bwana Touch bwana, nakumbuka sana. Ulikula stiki ngapi mzee?
Stiki kama zote tu. Eh, afu mianzi mibichi nini?
Noma sana.
Noma sana afu baridi. Yaani pata picha hapo kwenye baridi afu napigwa na mwanzi mbichi.
Angu noma sana. Da, yani nawaza kama ndo nilikuwa nafanyiwa mimi hivi. Da. Noma sana. Hivi haba na haba hujaza kibaba kwa Kiingereza tunaweza tukaitamkaje?
Ah, sijui.
Lile neno ambalo tunalisikiaga sana kwenye singeli. Weka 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 baharia, weka baharia. Kwa Kiingereza inaweza ikaitwaje?
Pia sijui.
Sio put it Mr. Ocean.
Sijui.
Yeah?
Sijui kwa sababu unajua kuna Viswahili ambavyo haviwezi kutafsirika Kiingereza na vipo Viingereza vile vile ambavyo kuvileta kwenye Kiswahili kidogo inakuwa ngumu.
Dr. John Joseph Pombe Magufuli alistaafu kuwa rais wa Tanzania mwaka gani?
Bado hajastaafu.
Ah, okay. Barack Obama kati anakuja kuiletea uhuru Tanzania. Ilifanyika wapi? Dodoma au Dar es Salaam?
Barack Obama hakuwahi kuja kutetea uhuru wa Tanzania.
Noma sana. Hii ni Preform 1, usisahau kusubscribe kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa kwanza kabisa kuyapata yote ambayo yanaendelea kutokea hapa. Leo niko na Mr. T Touch kutoka Touch Easy Sound, CEO mwenyewe. Kuna mwanangu mmoja nimwambie eti aseme mama kapika mchicha mbichi akachemka kusema faster faster. Mama kapika mchicha mbichi, mama kapika mchicha mbichi. Twende.
Mama kapika mchicha mbichi, mama kapika mchicha
Au usiende na biti mzee. Wewe tatizo kwa sababu producer unagonga biti kichwani eti unaenda na key mama kapika mchicha mbichi. Ah ah, twende faster faster. Mama kapika mchicha mbichi, mama kapika mchicha mbichi.
mbichi, mama kapika mchicha mbichi, mama kapika mchicha mbichi, mama kapika mchicha mbichi, mama kapika mchicha mbichi.
Mama. Ah, hey.
Sema hivyo mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Yaani mimi tena niseme.
Eh, sema
Ladies and gentlemen, Mr. T Touch ananifanyia interview tena mimi. Ananifanyia tena interview mimi.
au sema katibu kata wa kata amekataa kata kata kukata miti ya kata.
Hayo mambo ya Daddy Busy hayo. Sasa bwana unanifanyia mimi tena interview inakuwa noma sana. Touch, kuna chochote ambacho unajutia wewe kwenye kuacha kwenye kuto kuendelea labda form 6, form 5?
Vipo vitu ambavyo navijutia, yaani nimekuja kujua baadaye ningekuwa labda nimeendelea pengine kuna experience tofauti ya kimaisha tu ndogo ningeweza kuipata zaidi ya hii ambayo niko nayo. Yeah.
Unajutia ikitokea kurudi shule unaweza kurudi.
Ah, siwezi.
Kwa nini?
Yeah. Muda, unajua kila kitu kinaenda na muda. Mimi nishakuwa na mambo mengi sasa hivi. Nishakuwa na hivyo watu wananitegemea nini, wewe unategemea. Nikienda shule itabidi vitu vyangu vyote vya majukumu niviweke pembeni. Yaani nisitafute hela, nianze kutoa hela kwa ajili ya shule. Sijui umenielewa? Kwa sababu unavyoingia mtaani unatengeneza vitu vingi, unatengeneza watoto, familia, nini, unajua?
Wazazi tena wanakuona wewe mkubwa, wanakutegemea, inabidi baadhi ya majukumu uyaweke sawa. Huwezi kuwa sawa, labda pengine ikitokea mtu anidhamini nipate muda wa kusoma kwa time hii, muda mwingine nafanya kazi zangu.
Eti kwa mfano sasa hivi umetoka hapa unaelekea Mwenge au vipi eh? Umetoka hapa sasa hivi umeelekea Mwenge. Kutoka hapa hadi Mwenge ni kilomita kama 20 hivi au vipi eh? Kwa baskeli inaweza kuwa kilomita ngapi?
Kutoka
Hapa hadi Mwenge kama kilomita 20 kwa gari. Kwa baskeli inaweza kuwa kilomita ngapi?
sasa kilomita si hizo hizo, kilomita zinaongezekaje?
Aha. Kati ya kilo moja ya pumba na kilo moja ya mawe, ipi inaweza ikawa nzito kati ya hizo?
Zote lazima ziwe nzito, kwa sababu si almost ni kilo moja.